Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd, wa ndugu wananchi Waislamu na wapenzi watazamaji wa Riyadh Online TV. Jina langu naitwa Said Al Yunus, natokea jumuiya ya Wete Charity Organization ama WECO. Tumekuja hapa kuweza kuwapa taarifa juu ya tukio ambalo linategemewa kutokea tarehe 7 mwezi wa 9. Jumuiya yetu ya Wete Charity imeandaa fundraising event ambayo itafanyika katika ukumbi wa S5 uliopo Kiembe Samaki kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7. Lengo la event hii ni kuweza kuchangisha na kupata msaada katika kuendesha programu yetu ambayo tumeianzisha tunayoiita WECO Tuition Program. WECO Tuition Program ni program ambayo imelenga kuwasaidia vijana wetu wa Form 6 ambao wapo katika skuli tatu zilizopo katika wilaya ya Wete mjini, skuli ya Utaani, skuli mama hii, skuli ya Chasasa pamoja na skuli ya Idrisa Abdul Wakil. Kwa sasa tumeanza na wanafunzi wa kidato cha 6 ambao ni wanafunzi 180. Kwa hiyo kuiendesha hii program ni kwamba tunaendesha kwa siku ya Jumamosi na Jumapili, na tumeanza na wanafunzi hao kama tulivyosema, na tunategemea kwamba kwenda nao program hii mpaka wanafunzi hao watakapofanya mitihani yao ya mwisho ya kidato cha 6. Kwa hiyo katika kuiendesha kunahitajika gharama mbalimbali. Sisi kama jumuiya tumeamua kufanya jambo hili kwa sababu tunapomsaidia mtu kielimu tunakuwa tumemsaidia ye mwenyewe katika maendeleo yake, lakini pia tumekuwa tumewekeza mwekezo ambao ni mkubwa kabisa. Kwa hiyo tutakuwepo hapo siku ya Jumamosi, na mgeni rasmi tunayemtegemea katika shughuli hii ni waziri katika afisi ya makamu wa kwanza rais, Mheshimiwa Harusi Said Suleiman, ambaye pia kwa nafasi yake ni mjumbe wa baraza la wawakilishi katika jimbo la Wete. Katika event hiyo tutakuwa na mambo mbalimbali, tutakuwa na mjadala wa masuala ya elimu, lakini pia tutakuwa na watu wa nashid, tutakuwa na watu wa nashid maarufu kabisa, tutakuwa naye Sud Khafa pamoja na Albajun, watakuwepo katika kutuhamasisha namna ya kuweza kuinogesha event hii. Lakini kama haitoshi, katika event hii tutakuwa na mnada wa vitu mbalimbali ambao tunategemea kila mmoja aliyepo pale atapata fursa ya kushiriki katika kununua vitu mbalimbali ambavyo vimeletwa. Tunaomba ndugu zetu ambao wapo katika kisiwa cha Unguja waungane nasi katika kuhudhuria katika event hii. Kwa wale ambao hawatokuwepo au watapata dharura ya kuja, na wale ambao wanaishi nje ya Unguja, tutakuwa na njia ya online. Tutakuwa na ndugu zetu wa Riyadh Online TV ambao ndio ambao tunaiona hapa. Kwa kupitia channel hii tutakuwa tutalionyesha tukio hili moja kwa moja. Lakini aidha tunategemea tutakuwa na radio ambazo zitakuja kutoa matangazo ya moja kwa moja tukio hili. Kwa hivyo tunachohitaji ni namna ya kila mmoja kwa fursa atakayoipata au kwa nafasi atakayoipata kuweza kuhudhuria katika event hii, iwe ni kuja mwenyewe au kwa kutufuata kwa kupitia hizo taratibu nyingine ambazo iwe ni radio au iwe na kupitia kwenye TV ambazo ziko online. Kwa hiyo nakutakieni ushiriki mwema ili tuweze kuja kushirikiana kwa pamoja katika kuichangia programu hii, programu ambayo tunategemea kwamba itaweza kuleta Mafanikio kwa vijana wetu, si wa wilaya ya Wete tu, lakini kwa Zanzibar kwa ujumla. Asanteni.